Kwa mara nyingine karibu tena Hasa Electrical, na siku ya leo katika mwendelezo wa madarasa yetu ya umeme nimekuja na tools bag ambayo ni mpya kabisa. Ndani yake nimeweka vifaa vipya kabisa ili niweze kuvitumia kama fundi umeme. Na hii imekuja baada ya kutumia mkoba wa zamani ambao umechakaa na umechoka vibaya. Vile vifaa ambavyo vinapatikana ndani ya mkoba huo vimechakaa na vingine vingi tayari vimepotea. Nikaona kuna haja ya kuwa na mkoba mpya na vifaa vipya ambavyo napaswa kutumia mimi kama fundi umeme. Na vile vile baada ya kupata mkoba huo nikaona ipo haja ya kukuonesha wewe mtazamaji wangu ili uweze kutazama nini na nini ambacho nimeweka katika mkoba huu ambao unaenda kunisaidia katika shughuli zangu za kila siku kama fundi umeme. Cha msingi endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Vile vile nakukumbusha kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu Hasa Electrical kama bado.
Ili kupata video zetu kwa urahisi, tafadhali subscribe chaneli yetu leo pamoja na kubonyeza alama ya kengele inayotokea. Hasa Electrical, umeme kidigitali.
Kwanza kabisa katika mkoba wangu nimeweka reflector. Reflector ni vazi ambalo tunavaa mafundi kwa ajili ya mambo mingi ambayo sitaweza kuyaongelea siku ya leo, ila kubwa kuliko yote tunavaa reflector kama uniform ambayo itatupa mwonekano mzuri kwa wale ambao wanatuangalia. Okay, vile vile nimeweka tochi katika mkoba wangu, na hii ni baada ya kuchoshwa na yale masuala ya kuzuia simu mkononi ama mdomoni na kumurika huku vile vile nafanya kazi. Kwa hiyo nimeamua kutafuta tochi ambayo nitaweka kichwani kwa ajili ya kuweza kupata mwanga katika maeneo kama juu ya dari labda au zile sehemu zote ambazo zitakuwa zinakiza ama usiku. Kwa hiyo nikaona kuna haja ya kutafuta tochi ya kichwani ili iweze kunisaidia katika kazi hizo. Pia nimeweka insulation tape. Vile vile nimeweka trowels, yani kijiko cha kujengea. Kijiko kitaweza kunisaidia kwa zile kazi za circuit planning ambazo itanisaidia kuweza kujengea switch box ama kuweza kujengea main switch. Vile vile tunajengea conduit kwa ajili ya kuweka sawa mazingira. Kwa hiyo fundi umeme ni muhimu kuwa na kijiko kwa ajili ya kazi hizo. Vile vile katika mkoba wangu nimeweka nyundo ambayo ni nyundo nzito. Vile vile itanisaidia katika zile kazi za circuit planning kama kutindulia masuala kama hayo labda, kwa sababu katika kazi za umeme kwenye circuit planning nitahitajika kuweza kutindua ukuta labda na masuala mengine ambayo yatahitaji zile shughuli ambazo zinahitaji nyundo nzito, na ndio maana nimeona kuna haja ya kuwa na nyundo nzito katika mkoba wangu mpya. Okay, ukiachana na nyundo nzito kuwemo ndani ya mkoba wangu, vile vile nikaona kuna haja ya kuwa na nyundo ndogo ambayo itanisaidia kwa zile kazi ambazo hazitohitaji nyundo kubwa. Kwa hiyo nimeamua kutafuta nyundo ndogo kwa ajili ya kazi hizo. Vile vile hii ni nyundo ya misumari, kwa vile ndani ya mkoba wangu hamuna nyundo ya misumari. Kwa hiyo nikaamua kutafuta nyundo ndogo ambayo ni ya misumari kwa ajili ya kufanya kazi zote kama hizo. Vile vile nimeweka maski katika mkoba wangu. Hii ni kwa ajili ya zile kazi zote ambazo zinakuwa zina vumbi. Na maski hii nitavaa kwa ajili ya kujilinda na vumbi hilo. Vile vile katika mkoba wangu nimeweka tindo ambayo hii itashirikiana na ile nyundo kubwa kuweza kutindua ukuta kwa ajili ya circuit planning, kama kuchimbua zile boksi ambazo tunakuja kujenga switch, kuchimbua ile main switch na kuchimbua ile mitaro ya conduit. Na ndio maana nimeona kuna haja ya kuweka tindo katika mkoba wangu. Vile vile nimeona kuna haja ya kuweka pima maji katika mkoba wangu kwa sababu hii itaweza kunisaidia kuweza kuweka ule usawa ambao nataka. Pima maji tunatumia kuweza kuweka sawa switch box ili isiweze kupinda. Vile vile tunaweza kuweka sawa main switch tunapobandika ile bodi ndani ya ukuta ili vile vile isiweze kupinda. Vile vile pia maji tunaweza kubandikia vifaa vya ndani ya nyumba kama taa, labda kuna taa za decoration fulani hivi unatakiwa kuweza kuweka pima maji ili uweze kuipata katika usawa wake sahihi. Na ndio maana nikaona kuna haja ya kuweka pima maji katika mkoba wangu ili nikabiliane na kazi zote hizo ambazo zinahitaji vipimo sahihi. Pia nimeweka tape measure kwa ajili ya kuweza kupima ili niweze kupata ule usawa ambao nataka. Tape measure tunatumia kwa ajili ya kupimia kama switch kuweza kuziweka level moja, kwa sababu unapofanya kazi bila kuwa na tape measure unaweza kuseti vitu vyako ikiwa hichi kimepanda hichi kimeshuka. Kwa hiyo Fundi umeme kuna haja ya kuwa na tape measure ili uweze kupata vipimo sahihi. Katika mkoba wangu vile vile nimeweka socket tester ambayo hii sio ngeni, vile vile tayari nimeshaitumia katika ule mkoba wangu wa zamani, ila hii socket tester yangu haijachoka na bado inafanya kazi vizuri, na ndio maana nikaona kuna haja ya kuirejesha katika mkoba mpya ili iweze kunisaidia tena katika zile kazi ambazo nahitaji kuzifanya kwa kutumia hichi kifaa. Ikiwa unahitaji kujua kifaa hichi kinafanyaje kazi, tayari tumeandaa video na ipo katika YouTube channel yetu, unaweza kwenda na kuiangalia. Vile vile katika mkoba mpya nimeweza kuweka plier mpya ambayo hii vile vile itaweza kunisaidia kwa zile kazi kama vile kutwist waya, kukata waya, na vile vile natumia plier kwa ajili ya kufanya kazi na umeme. Kwa mfano nahitaji kufanya kazi na umeme, vile vile nitahitajika kuweza kutumia plier kama kushika waya wenye moto. Kutokana na plier ina insulator nzuri, nikikamata sitaweza kupigwa shoti. That's why nimeona bora niweke plier katika mkoba wangu mpya. Vile vile katika mkoba mpya nimeamua kuweza kuweka nose plier mpya kabisa ambayo hii itaweza kunisaidia kwa zile kazi ambazo hazishikiki kwa plier ya kawaida. Kwa maana unaweza kwenda katika nyumba ukakuta waya fupi katika box ya switch, kwa maana ukashindwa kuweza kukamata kwa plier ya kawaida. Hapa nitatumia nose plier kwa ajili ya kushika zile waya fupi ambazo kwa mkono hazikamatiki, vile vile kwa plier ya kawaida hazikamatiki. Pia vile vile nimeamua kuweka cutting plier. Hii ni cutting ambayo tunakata waya kwa urahisi kabisa, tofauti kabisa na ile plier ya kawaida. Ingawa plier ya kawaida vile vile inakata waya, lakini cutting hii ina utofauti kwa sababu hii ipo kwa ajili ya kukata waya pekee. Vile vile katika mkoba mpya nimeamua kuweka screwdriver mbili ndogo ambazo ni star na flat. Hizi zitaenda kunisaidia kwa zile kazi ambazo screwdriver kubwa haitofanya kazi hiyo. Ukiachana na kuwa na screwdriver ndogo, vile vile sijasahau kuweka screwdriver kubwa ambazo hizi vile vile ni star na flat. Hizi vile vile zitanisaidia kwa zile kazi zote ambazo screwdriver ndogo hazitoweza. Vile vile katika mkoba wangu sijasahau kuweka tester. Tester kwa fundi umeme ni nguzo muhimu ya kuwa nayo, ama ni moyo wa fundi umeme kuwa nao. Kwa maana tester itarahisisha kuweza kufanya kazi zako wewe kama fundi umeme. Hapa nina tester za aina mbili, nina tester kubwa, vile vile niko na tester ndogo. Vile vile nipo na kikopo kidogo ambacho hichi kimetokana na mkoba. Pale ambapo nimenunua mkoba kikatoka na hichi kikopo. Hichi kikopo ni kwa ajili ya kuweza kuweka misumari yako yote ili mkoba wako usiathirike na misumari hiyo. Vile vile sijasahau kuweka spana, ambayo spana ni kifaa muhimu kwa upande wangu na kimekuwa na msaada mkubwa katika shughuli zangu za kila siku. Okay, nadhani umejionea mwenyewe vifaa vyote ambavyo nimetoa mkobani mwangu kukuonesha wewe. Ingawa kuna baadhi ya watu watajiuliza ni kwa nini kuna baadhi ya vifaa vingi ambavyo anatakiwa kuwa navyo fundi na hatukukuoneshwa katika mkoba huu. Ni kweli, kwa sababu huu ni mkoba mpya na hivyo vifaa vyote ambavyo nimekuonesha wewe ni vipya. Kuna baadhi ya vifaa kama vile drill, grinder, multimeter, vyote hivi tupo navyo na tunavifanyia kazi kila siku. Ila kwa nini sijawaonesha katika somo hili? Lengo la somo hili ni kuonesha mkoba mpya na vifaa vipya ambavyo nimevipanga kuweza kuvitumia katika siku zijazo. Na vile vile kuna baadhi ya vifaa vingi ambavyo tayari nimeviagizia ila havikufika kwa wakati huu. Kifaa kama vile multimeter BSZ5, hii ni multimeter ambayo ni automatic na inarahisisha sana katika shughuli za fundi umeme. Kifaa chingine ni electric screwdriver. Vile vile electric screwdriver inarahisisha shughuli za fundi umeme kwa ajili ya kukaza na kufungua screw automatic. Yani hapa hautazungusha zungusha mikono kwa ajili ya kufungua screw. Vifaa viwili hivi tayari nimeshaviagiza na kila kimoja kikifika kwa wakati wake nitaweza kuandalia somo ili niweze kuwajulisha vipi kifaa hichi tunakitumia na vipi kifaa hichi kinaweza kufanya kazi. Asante sana kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho wa video hii. Vile vile nakukumbusha kuangalia video zetu nyingi nyingine kutoka kwetu Hasa Electrical. Pia usiache kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu Hasa Electrical kama bado.